Bwana, issue iliyopo ni kwamba mashabiki wa Young Africans ambao wanaishi kule South Africa wameungana na mashabiki wa Simba kwenda kuisaidia Simba kuwafunga au kwenda kusaka ala matokeo ya ushindi dhidi ya Stellenbosch au matokeo yoyote ya sare dhidi ya Stellenbosch. Walichokuwa wanakihitaji sana Simba ni kupata support ya mashabiki wengi by the way, na kwa taarifa ambazo nilizonazo ni kwamba mashabiki wote wa South Africa wameungana ambao ni Watanzania na wale ambao ni mashabiki wa Simba by the way, wote wameungana kuhakikisha kwamba wanaisupport Simba kuelekea kwenye huo mchezo iweze kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri. Wameungana kwa pamoja na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Simba anashinda huo mchezo, na of course inawezekana kweli Simba akaenda kupata matokeo ambayo ni mazuri kwa sababu support ambayo wameipata ni kubwa sana, na Simba watafikia kwenye mji pale Joburg, watakaa Joburg kwa muda mpaka siku moja kabla mchezo ndo wataenda kule Durban ambako ndo mchezo dhidi ya Stellenbosch utaenda kuchezwa pale. Lakini kuanzia sasa hivi mashabiki wengi wa mpira pale South Africa ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga wameanza kujichanga tiketi, kujichanga kukodisha mabasi ambayo atatoka Joburg kwenda mpaka Durban kuwasaidia Simba kushangilia kwenye huo mchezo uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Lakini pia ujue Simba ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana pale South Africa, ina namba kubwa sana ya watu ambao wameenda kwa ajili ya kuisupport timu ambao wako pale pale South Africa, lakini pia ina mashabiki wengi ambao yani ni mashabiki ambao wanaipenda si timu ambao kutoka kwenye maeneo ya jirani na pale South Africa wameenda pia, kwa maana mashabiki ambao kutoka Zambia, nasikia kuna wengine pia ambao wameenda pale, kwa maana wale mashabiki ambao wanatoka kwenye nchi za jirani na South Africa. Lakini hapa mashabiki pia wa Yanga ambao wako pale South Africa pia wameungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaisaidia Simba iweze kufuzu na kwenda kuandika historia kwenye haya mashindano ya kimataifa kwa msimu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na by the way, mpango uliopo kwa Simba ni kufuzu kwenda hatua inayofuata. Wanaongoza kwa goli 1-0 kwa maana kwa mabao ambao walipata kwenye mchezo uliopita, na sasa hivi wanasubiri kwenye mchezo wa pili walau wapate walau hata sare au ushindi pia waweze kufuzu kwenda hatua nyingine inayofuata, kitu ambacho kinawezekana. Kuwa na wachezaji kama kina Elie Mpanzu, kuwa na wachezaji kama kina Kibu Dennis, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Valentino Ouma, Jean Charles Ahoua, technician huyu mmoja wa wachezaji bora sana, kina Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba Mbida na wachezaji wengine kadha wa kadha. Hiyo inakupa picha ya namna gani ambavyo the team wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaenda kupata matokeo ya ushindi pale South Africa. Ushindi wowote unawapeleka Simba hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho, hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia sare ya aina yoyote pia inawapeleka Simba kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Watu wanachokihitaji ni kuona Simba inaandika historia ya kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1993, lakini mara ya pili ni hii mwaka 2025. Ni sehemu ambayo mashabiki wengi wa Simba, wanachama wengi wa Simba wanatamani kuiona Simba inaandika hiyo historia. Kwa hiyo tusubiri na tuone ni nini ambacho Simba watakifanya, lakini mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wameungana kwenda kuisaidia Simba iweze kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri pale South Africa, na tayari wamekuwa wanakodisha mabasi kutoka Durban, kutoka Johannesburg pale kwenda mpaka kwenye mji wa Durban ambao ndio huo mchezo kati ya Simba na Stellenbosch utaenda kuchezwa, na tayari watu wameungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wanatafuta matokeo ya alama tatu. Na of course mimi pia nimependa muunganiko ambao wamefanya mashabiki wa timu zote mbili. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inapepea na bendera yake pia inapepea. Cha msingi na wale ambao wako Tanzania pia waendelee kuombea Simba ili Simba iweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Cha msingi ni kuendelea kuwatia moyo. Kama kuna mtu yote anaweza kuongea chochote kuhusu timu au kama kuna shabiki yote ambaye anaweza kufanya interview yoyote, anaweza tu kuwatia moyo wachezaji, na naamini kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Simba wana timu nzuri, wana kocha mzuri tayari wa South Africa wameshafika mara kadhaa. Wamefika kule kucheza na Orlando Pirates, wamefika pale pia kucheza na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo wana uzoefu mkubwa na jiji la taifa la South Africa, na naamini kwamba wataenda kupata matokeo ambayo ni mazuri. Ni swala la muda tu, lakini naamini kwamba tarehe 27 Simba wana qualify Kwenda kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na baada ya kufuzu watamsubiri aidha CS Constantine ama Berkane kutoka Morocco ndio ambaye atakutana naye kwenye mchezo wa fainali. Na fainali ya kwanza Simba ataanzia ugenini na fainali ya pili itachezwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na hapo ndo Simba ataenda kutoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika.